Sikukuu ya Christmas imepita, si ndio eh? Sasa kuna kuwaga na ule utamaduni mpya wa mastaa kuweza kuachia picha mbalimbali ambazo zinawaonyesha wao katika photoshoot, yani mionekano mizuri kabisa ambayo walitokelezea katika sikukuu ya Christmas. Na leo bwana, tuko na mastaa wa kike hapa ambao walipendeza kinoma noma. Of course wengi walifanya photoshoot na wengi walipiga picha za mionekano hiyo ya Christmas, lakini wapo ambao ndio walipendeza kwa sababu ndio sikukuu yao hasa. Na Elizabeth Michael ameshikilia nambari moja kabisa kati ya mastaa ambao waliweza kufanya, oh sorry, waliweza kufanya photoshoot kali, walipiga picha nzuri, lakini pia outfit zao ziliweza kuwa na mvuto wa aina yake. Kuna hii outfit ambayo ni gauni, na hizi gauni Eliza amekuwa akiziuza kwa muda mrefu kidogo. Ni gauni fulani hivi classic, yani gauni hii anavaa mtu anayejielewa tu, ndio ambayo Eliza aliweza kuivalia katika sikukuu ya Christmas na akaamua kufanya photoshoot kabisa kwa ajili ya kumbukumbu ya sikukuu hiyo. Kwanza tukizungumzia swala zima la fashion, Elizabeth Michael hajawahi kutuangusha kabisa linapokuja swala la nywele, makeup, nguo pamoja na kiatu chake. Waga anahakikisha anatokelezea inavyotakiwa. Kitu kingine ambacho nakipendaga sana kwa Eliza ni kwamba hapendi kuweka makucha marefu kwa sababu kwanza ni mama, si mnaelewa eh? Lakini pia amehakikisha kucha zake ziko very smart, yani unajua ni mtu fulani ambaye anataka kuwa amependeza, at the same time bado awe mama, awe mke na awe ana uwezo wa kufanya shughuli zake za nyumbani, which is very good thing. Na kama unavyoona hapo kucha ziko smart, lakini bado anakuwa yuko able kuweza kufua nguo za mtoto, kufua nepi, bwana, kukoroga uji wa mtoto vizuri na vitu vingine kama hivyo. Yuko tofauti kidogo na wanawake wengine ambao wao wanaamini kwamba urembo ni kuweka kucha ndefu, urembo ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko oversized. Lakini Eliza anahakikisha kwamba yuko na urembo wake mzuri wa asili, lakini bado anawaka. Achana na Elizabeth Michael, kuna huyu hapa anaitwa Official Nai. Yeye amechukua nguo ya siku kuu ya Christmas ile yenyewe wenyewe kabisa, kavaa kiblouse cha Santa. We ni hatari hatari, ogopa. Outfit ya Nai amehakikisha kwamba anatokelezea na muonekano ambao unakwambia kwamba this is Christmas, hata kama hujaambiwa kwamba hii picha imepigwa kwa ajili ya Christmas, basi wewe utaelewa tu, hata kama wewe sio Mkristo, hata kama wewe Christmas sio sherehe yako, lakini kwa hizi picha ambazo Nai ameziachia katika ukurasa wake wa Instagram, basi ni wazi kabisa amezipiga kwa sababu ya sikukuu ya Christmas.
She a baddie, she showing her panties. She shake it like jelly.
Malkia, I mean, Karen Simba hakubaki nyuma na yeye na ametulingishia nyonyonyo yake. Wawe hatari kweli kweli hapo nyuma. Kwa hiyo Karen na yeye pia alihakikisha kwamba anavaa gauni la Santa. Hii ni nguo ambayo tumezoea kuona mara nyingi wale watu ambao waga wanavaa costumes za Santa, yani yule Father Christmas ndio amekuwaga akivaa nguo za namna hii, yani zinakuwa ni nyekundu and then zinakuwa zina uzio mweupe kwenye kola pamoja na mikono. So Karen akaamua kuvaa nguo ya design hiyo na akafanya photoshoot kutuonesha kwamba jamani, na mimi Christmas sijaisahau ama Christmas haijanisahau. But the very good thing pia nimependa kama makeup kake very simple classic, kuonesha kwamba ni mwanamke ambaye anajitambua na kujielewa na anajua pia anafanya nini, haja overdo makeup yake, nywele yake iko on point, hajaenda out of colors katika nywele, kwa sababu kuna watu ambao waga hawajui waweke nywele za rangi gani katika kichwa chao kwa ajili ya kumatch na ngozi zao. Lakini kwa upande wa Karen amefanya kitu kimoja amazing sana, na malengo makubwa ya hizi picha za Instagram za hawa mastaa mara nyingi inakuwaga ni kufurahisha macho yetu, au sio eh? Na mimi nakuletea kama zilivyo ili uweze kufurahisha macho yako. So the point hapa ni kuwa entertained. So Karen Simba ameweza kupendeza sana katika sikukuu ya Christmas kama unavyoweza kuona, na picha zake ndo kama hizo. Lakini pia Angel Nyigu hakubaki nyuma, yeye aliamua zake tu kuvaa nguo za mazoezi, ambapo alihakikisha kichwani anatuwekea alama ya Christmas. Kuna hawa wanyama ambao mara nyingi katika sikukuu ya Christmas utakuta katika pictures anawekwa kwenye mapambo, waga anawekwa mnyama fulani hivi anafanana na swala, so waga anakuwaga na pembe za namna hii. So Angel yeye ameamua kuvaa hiko kibanio hapo kichwani kuwakilisha sikukuu ya Christmas kwa mwendo huu hapo. Lakini katika hizi picha amekuwa pia akitangaza hizo nguo ambazo amezivaa Ili muweze kwenda kuzinunua kwa ajili ya mazoezi jamani, au sio eh? Kwa hiyo Angel naye pia pamoja na kwamba amefanya tangazo, lakini bado amepata muonekano mzuri sana wa sikukuu ya Christmas na pia amependeza kuliko yani tulivyomzoea, kwa sababu tulikuwa tumemzoea Angel na dreadlocks, lakini this time amekuja na kawigi na ka makeup. Of course ame improve siku hizi, yani amekuwa ameongezeka kwa namna moja ama nyingine, tunaweza tukasema hivyo, na hii inampa muonekano wa kike zaidi, muonekano ambao uko classic kweli kweli. Sio Bongo peke yake, huyu ni msanii kutokea zake nchini Nigeria ambapo ametokelezea na muonekano mzuri sana, na hii nataka nikuoneshe tu ideas za watu wengine ambao sio mastaa wetu hapa Bongo, ambavyo waliweza kupendeza na jinsi ambavyo wanaheshimu Christmas, jinsi ambavyo wanaithamini Christmas na kuto kuiacha ipite hivi hivi bila wao kupendeza. Ni kiufupi ni kwamba wameifanya kama sherehe yao hivi, na sio hao tu, familia nyingi sana zimeweza kupiga picha huko Nigeria katika huu ukurasa hapa wampige picha, na kama unavyoweza kuona bwana, boxes za zawadi zilikuwepo studio kwa ajili ya watu ambao wanataka tu kupiga picha za Christmas, na unaona watu wengi waliweza kufika hapo studio na walipiga picha nyingi nzuri, walipendeza, singles wenye familia zao wengi walijitokeza kwa ajili ya kuiheshimisha tu siku ya Christmas. Wale wenye pajama zao pia waliweza kutokelezea na muonekano huo. Naona siku hizi ndio imekuwa mtindo ama desturi kwa sasa hivi, ni mtindo mpya huko, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya hivi pia, ambao ni masocial ni ma public figure ambao watu wengine pia wamekuwa wakiwaiga kufanya hivi, kuvaa pajama and then kufanya photoshoot kwa ajili ya Christmas. Sawa eh? Kwa ndo maana Bongo sasa hivi pia imekuwa ni mchezo huu wa kuweza kufanya photoshoot nyingi kwa ajili ya sikukuu ya Christmas. So ukiona kitu kimetapakaa zaidi Bongo, basi ujue tu kuna sehemu kilianza. Tuendelee na mastaa wetu wa Bongo wa kike hapa ambao waliweza kupendeza sana katika siku ya Christmas. Siwezi kuacha kumtaja Diva kwa sababu Diva bwana aliweza kutupia mitupio ya hatari, lakini kuna hii makeup ambayo alipaka, of course alipendeza sana. Though I'm not sure kama kuna application imeongeza hapa kauzuri ama vipi, lakini kwa muonekano ambao ameutupia katika Instagram, of course huu ni muonekano mzuri sana na amependeza kweli kweli. Mimi nimependa ninachokiona. So Diva naye ni moja kati ya watu ambao wamependeza sana katika siku ya Christmas, na kuna hii picha ambayo amepiga nyuma ama mbele ya mti wa Christmas kuonesha kwamba na yeye pia yuko pamoja. So Diva ni Muislamu kwa sasa hivi, si mnaelewa eh? Lakini jasiri acha siri jamani, si mnajua Uislamu nao kazi ndugu zangu, kufunika kichwa masaa yote kutokusherehekea Christmas sio rahisi. Hey, and then kuna Nandy ambaye yeye nguo zake za Christmas ama outfit yake ya Christmas kwa ujumla ndio ilikuwa hivi. Bwana, kuanzia miwani, unajua rangi za Christmas mara nyingi inakuwaga ni kijani pamoja na nyekundu. So Nandy alihakikisha japokuwa yuko kwenye show, yuko kazini, yuko busy, lakini anawakilisha vyema kabisa katika sikukuu hii hapa ya Christmas, na muonekano wake ndio ulikuwa huo. Wigi sijui inchi 50 hiyo mama, ni hatari tupu kwa kweli, lakini alikuwa na muonekano fulani hivi wa kupendeza mno. Kuna huyu hapa ni mwigizaji wa tamthilia Pazia, anaitwa Nana Dolls, naye pia alitokelezea na muonekano huu hapo, red and white, rangi za Christmas kama kawaida. Alihakikisha anapendeza kwanza and then ndio anatupostia picha. Of course hakuposti hizo tu, alikuwa na mionekano mingi tofauti tofauti katika sikukuu hii ya Christmas. Alipiga picha pia na mtoto wake kama unavyoona bwana, na katika poses tofauti tofauti kupata tu muonekano fulani hivi amazing. Photoshoot ya Nana Dolls ilianzia nyuma kidogo, na mnaona hii ilikuwa ni kabla Christmas, lakini picha zote tumezicombine kuziweka katika muonekano wa Christmas kwa sababu ilikuwa ni jirani kabisa na Christmas. Picha hizi aliziposti mwanzo kabisa na ilikuwa ni kwa ajili ya birthday ya mtoto wake. Nadhani alikuwa anatimiza mwaka mmoja hapa. Kwa hiyo mtoto wake birthday yake iko karibu kabisa na sikukuu ya Christmas, which is very good thing, kwa sababu unakuwa unafanya Christmas unaweza kuunganisha na birthday ya mtoto wako. Paula bwana, mara nyingi amekuwa akifanya photoshoot za Christmas almost kila mwaka, na mimi waga napenda sana mionekano ya Paula ya Christmas kwa sababu waga anahakikisha anatuwekea udambwi dambwi fulani hivi ambao tunakuwa tuna enjoy sana kuangalia.
Don't want a lot for.
Na this year muonekano wake wa Christmas ulikuwa ndo huu, kagauni fulani hivi kafupi lakini katamu kweli kweli, high heels za kibabe sana, alafu amezungukwa na yale ama zile decorations za Christmas. Unajua katika Christmas kuna kuwaga na decorations zake, kwenye Pasaka pia kuna decorations zake, Idi pia kuna decorations zake. Kwa hiyo Paula yeye akawa ametokelezea kama unavyoona hapa, alikuwa tu na outfit moja, hakufanya photoshoot tofauti tofauti kama ambavyo tumezoea kumuona katika Christmases nyingine. Of course sasa hivi anakuwa. Na hii kitu bwana imekuwa ikifanywa sana na mabinti, watu wenye rika fulani hivi, kwa sababu huwezi kukuta mtu kama Aunty Ezekiel amekaa kabisa amepania kwamba leo mimi nafanya photoshoot ya Christmas, kwa sababu watu wako busy. Huwezi kukuta Wolper ambaye anapambana kuisaka shilingi yuko anapambania photoshoot ya Christmas. No, wao wameshapita huko na sasa hivi wako busy sana kuisaka shilingi. Cardi B yeye ametupostia picha ya mtoto wake, na next video utakuja kuona jinsi ambavyo watoto wa mastaa waliweza kupendeza sana katika sikukuu ya Christmas, akiwemo mtoto wa Cardi B, bwana, mtoto wa Harmonize, watoto wa mastaa wengine wengine, mtoto wa Nandy na wengine wengine wengi wakiwa wamependeza katika sikukuu hii ya Christmas. Lakini kwa upande wa Gigi, yeye alikuwa busy sana kwenye mapishi.
Kama mnavyoona. Maira dia una shukuru shukuru sasa.
Bonge kuku bonge.
Na bonge kuku bonge. Mmeona kuku hao? Jamani, sikukuu ya Christmas kama ya leo, kama haujaonana na bonge kuku, wewe unataka chapati. Ah! Jamani, niloalika kama mnavyoona mambo ni yako bulbul, niloalika. Hebu
Ukiachilia mbali Gigy Money kuwa ni star machachari, lakini pia ni mama mmoja mzuri sana.
Ge.
bonge nini? Kuku. Haya, tukutane jamani kwenye sinia.
Kwa hiyo Christmas kwa upande wa Gigy Money ndo ilikuwa kama hivyo, yeye mambo ya photoshoot na nini, weka kando. Lakini japokuwa aliweka kando, ila alitupostia hii video yake ambayo ni ya wiki chache zilizopita wakati anafanya tangazo la hizi nguo za harusi, na hizi picha zinaonekana akiwa katika mandhari fulani vya Christmas. Of course ndo akaamua kushare na sisi hizi, lakini hakuwa na intention ya kusema apige picha kwa ajili ya siku ya Christmas na kuamua kutupostia katika ukurasa wake wa Instagram. Of course tunajua Gigi sasa hivi kuna mengi sana yanaendelea kwenye maisha yake, pengine inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya yeye kutokuweza kuwa na utulivu wa akili kiasi cha kusema sasa hivi nataka nikae chini nimtafute mpiga picha na outfit niweze kupiga picha kwa ajili ya sikukuu ya Christmas. Lakini yote kwa yote, ili mradi mtoto amefurahi, ameenjoy, hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakitaka pia. Kwa upande mimi binafsi napenda sana watoto wakifurahia Christmas, hata kama mimi sito enjoy sana, ila mtoto akienjoy basi kwangu mimi inakuwa ni kubwa.
Mwanza it's the African Princess. E bana, tarehe 24 mwezi wa 12 naongelea mkesha.
Kwa upande wa Nandy, yeye bwana alikuwa yuko busy kinoma noma, yani ukiachilia mbali tu zile picha alizotupostia, pamoja na kwamba aliweza kupata wasaa wa kuweza kufanya photoshoot kwa ajili ya Christmas, lakini pia alikuwa yuko busy sana kwa ajili ya shows, kitu ambacho pia kilimfanya awe emotional baada ya yeye kuweza kukosa hata time ya kuweza kuchill na mtoto wake, kwenda kanisani na mtoto wake, mpaka akatupostia na kusema kwamba imemuuma sana kwa sababu amekuwa yuko kazini katika wakati ambao alitakiwa awe na familia yake. So kwa upande wa Nandy, Christmas ilikuwa ndio iko hivyo.
Kiingilio cha shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. Pesa yenyewe ya manati, lakini kuwapata nyinyi pale The Breeze haiwezi kuwa kwa manati. Nawapenda wote.
Kwa upande wa mtalaka mtarajiwa, sijui tuseme hivyo, ama mke wa Dr. Mwaka, bwana, mimi nilipenda sana hii outfit ambayo aliweza kuivaa, japo alivaa kwa ajili tu ya kufanyia tangazo, lakini ni I say, wamama wenye mili kama hii, hebu tafuteni hii gauni. Sijaliwa kufanya tangazo, lakini gauni imemkaa. Ila make sure unapotafuta gauni kama hii, basi na umbo lako liwe kama hilo. Ukiwa na umbo limenyooka namba moja kama mimi mwenzangu, usitegemee kupata muonekano kama huo. Na nimeona niiweke pia hii clip ya video hapa kwa sababu inaendana na Christmas, au sio bwana? Gauni ni nzuri, amependeza sana katika sikukuu hii hapa ya Christmas, japo lilikuwa ni gauni la tangazo, lakini gauni lilikuwa pambe kinoma. Shishi Baby kwa upande wake ilikuwa ni birthday yake, so alikuwa na kila sababu ya kupendeza na zawadi zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wa Shilole jamani. Yaani katika watu ambao wamefungua Boxing Day, basi Shishi ni ameifungua kweli kweli kwa sababu ametupostia kuna posti moja ameposti mizawadi tu ambayo alipokea kutoka kwa watu ambao waliweza kumtumia kumuishi birthday.
Hapa nimeweza kuniletea nyingi za wishes za birthday.
Kwa hiyo Christmas ilimjia vizuri sana dada yetu Shilole, lakini good thing pia hakuacha kazi. Yaani yuko kazini, anasherehekea birthday na anasherehekea pia sikukuu ya Christmas. Kwa sababu unajua sikukuu siku zote inakuwaga sana sana ni makulaji, kufurahi na watu na nini. So kwa upande wa Shishi bwana, Christmas imemjia vizuri sana. Na hii ndio ilikuwa picha yake kwa ajili ya birthday yake. So hii ni photoshoot ambayo alifanya kwa ajili ya birthday yake akiwa na muonekano wake wa koti. Na kama mnavyojua siku hizi mwili wa Shishi umekuwa ni mkubwa kidogo, amejaribu mazoezi lakini amekimbia gym na sasa hivi ameamua tu kuacha liwalo na liwe, bora liende, bora tunaishi, au sio? Ili mradi siumwi, au sio? Kwa hiyo mwili hauna tatizo lolote. So huu ndio muonekano ambao ameupata. Najua angekuwa mwembamba angetafuta viguo. Shishi anakuwaga na viguo vyake enzi zile bado ki portable, lakini sasa mwili unakuwa una mlimit sana sasa hivi kuchagua chagua nguo sana. Of course alipendeza pia. And the last person katika outfit za Christmas leo bwana ni Wolper. Yeye hataki mchezo, amevaa mpaka kofia ya Santa. Utamwambia nini?
Chupi bana tumbo, ngoja niishike vizuri nikuonyeshe. Unabana tumbo lako my dear.
Wolper nowadays amekuwa ana focus sana na kazi, endorsement, matangazo, biashara zake na vitu vingine kama hivyo. Ameachana kabisa na masuala ya kugombana gombana na watu, kutupiana maneno hapa na pale. Unajua ameshakuwa mama. Lakini good thing katika hii picha ama hii video, nimependa sana hii outfit. Mimi waga napenda sana color. Sometimes unavaa nguo ambayo inakuwa na crazy color kama hivi. Unajua kila kitu kina namna, kina mahala pake pa kuvaa na wakati wake. So Wolper katika Christmas ameamua kutupia hiyo outfit which is very good. Inaonekana poa sana, na ukizingatia anafanya videos kama hivyo, basi kwenye video unakuwa unatamani tu muangalie yani, au sio? Mimi sina la ziada, tukutane tena next time, tukaangalie wanaume ambao walipendeza sana katika siku ya Christmas. Bye bye.